أجيبوا داعي المولى أجيبوا، فإن الله خالقكم يجيب.
يجيب إذا دعوتم أو شكوتم، سميع يستجاب ويستجيب.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى كطين وإنسان فمولاه المجيب.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu watazamaji wetu popote mlipo, na kusalimieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nikukaribisheni katika Tukumbushane Dunia na Dini. Karibuni sana. Mimi na nyinyi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha neema nyingi, na miongoni mwa neema zake ni kukutana tena kwa njia hii ya mawasiliano ambayo mimi na wewe tunaweza kujuana, kuzungumzia, kukumbushana yale ambayo yanahusu dunia na dini. Leo hii insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia wasia ulio sahihi. Leo mada yetu itakuwa ni wasia ulio sahihi. Nikwambie kwamba katika sheria ya Kiislamu uko wasia. Katika sheria ya Kiislamu upo wasia. Kwa bahati mbaya kwenye Kiswahili na kwenye Kiarabu neno hili wasia kwenye Kiarabu lina upana zaidi, kwenye Kiswahili lina uchache. Ni wasia, ni wasia tu. Kwenye Kiarabu uko wasia kwa maana ya maagizo mema. Mtu anasema na kuomba nikifa na kuachia usia uangalie wanangu. Mimi ndugu yangu fulani ananidai, na kuomba nikifa bwana usimamie mpaka madeni yale yalipwe. Uko wasia kwa maana hiyo. Halafu uko wasia kwa maana ya kutoa sadaka baada ya kifo chako, kwamba nikifa fulani apewe kitu fulani, au nikifa fulani apewe nyumba fulani. Kwa kuna usia kwa maana ya maagizo mema, alafu kuna usia kwa maana ya sadaka unayotaka itolewe baada ya kifo chako. Leo hii insha Allah katika Tukumbushane Dunia na Dini, mada yetu ya msingi ni wasia, lakini ni huu wasia kwa maana ya pili, wasia wa kutaka sadaka fulani, mali fulani itolewe baada ya kifo chako. Huu ndio wasia ambao tunataka tuuzungumzie katika wakati wetu huu wa Tukumbushane Dunia na Dini. Alwasiya tabarru'un bihaqqin mudhafin lima ba'da almaut. Wasia ni kutenda wema kwa kutoa kitu, ni kutenda wema kwa kutoa haki fulani, lakini haki hiyo ni mudhafin lima ba'da almaut, ni yenye kutegemezewa katika wakati wa baada ya kifo. Ni sadaka kweli, lakini sadaka hiyo haigeuki kuwa sadaka mpaka kifo chako. Sheria ya Kiislamu imetoa nafasi ya mtu kutoa sadaka akiwa hai, anatoa sadaka pale pale, sadaka inafanya kazi, na pia amepata nafasi ya kutoa sadaka baada ya kifo chake. Kuna baadhi ya mali zitolewe baada ya kifo chake. Kwa alwasiyatu tabarru'un bihaqqin mudhafin lima ba'da almaut, wasia ni kutenda wema kwa haki, haki ambayo imetegemezwa kutolewa baada ya wakati wa kifo. Kwa muktadha huo sasa tunafahamu kwamba usia kumbe ni sadaka. Usia kwa somo hili ni sadaka. Sadaka kwa ujumla wake ina fadhila kubwa sana. Sadaka kwa ujumla wake ina fadhila kubwa sana. Na sadaka baada ya kifo ina fadhila kubwa tena zaidi. Kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa na tabia yake ya ubakhili, kwa sababu kaumbwa na tabia ya kupenda mali. Lakini sadaka unayoitoa, ukijua zile fadhila zake, Utaipenda ile mali mapenzi ya dhati ili ikusaidie wewe mwenyewe mwenye mali yako. Sadaka, Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqata latutfi'u an ahliha harra alqubur, sadaka inamzimia yule mwenyewe joto la kaburi. Sadaka inamzimia yule mwenyewe joto la kaburi. Yaani kaburini kuna joto. Suala la kaburi kuwa na joto halihitaji elimu kubwa, kwa sababu hakuna mazingira yoyote ya kuingiza upepo pale, na roho ya mwanadamu baada ya kufa inarejeshwa pale. Sasa kama huyu aliyezikwa alikuwa na tabia ya kupenda kutoa sadaka, basi ile sadaka Mwenyezi Mungu ataigeuza kuwa ni kitu cha kuzima joto la kaburi. Kwa sadaka ina fadhila. Kwa sadaka itakuwa na fadhila uliyoitoa we mwenyewe, kisha sadaka itakuwa na fadhila uliyotaka itolewe baada ya kifo chako. Wewe upo kaburini, lakini huku ile mali ambayo umeitoa inakusaidia wewe. Kwa ile mali ambayo itatolewa baada ya kifo chako, huo ndio wasia kwa mujibu wa somo letu. Na ili mwanadamu aweze kutoa sana, lazima kwanza ajenge picha kwamba ile mali aliyo nayo amepewa na Mungu. Ile mali aliyo nayo amepewa na Mungu. Yatakiwa kila mmoja wetu akumbuke wakati anazaliwa, amezaliwa hamiliki hata kitambaa kidogo. Mungu amekuleta duniani ukiwa humiliki hata kitambaa kidogo, ikiwa huna ujuzi wa kitu chochote huna. Mwanadamu huyu akaruzukiwa na Mungu vitu. Ndio maana Allah kila akiamrisha kutoa huwa anapenda kuwaambia watoaji, wa anfiqu, na toeni, mimma razaqnakum, katika baadhi ya ambavyo tumekuruzukuni. Yani hapa kuna funzo la kwamba ile mali ambayo unaimiliki, ingawa unajisifu kwa utaalamu, kwa kusoma, kwa nini, lakini bado mali hiyo aliyekupa ni Allah. Na ukitaka kujua kama aliyekupa ni Mungu, angalia namna wenzako wenye akili kuliko wewe, wataalamu kuliko wewe, wameshughulika kuliko wewe, lakini Allah hakuwapa. Kwa Allah amekupa wewe. Sasa sadaka hii unayoitoa imma kabla ya mauti, hii ya baada ya mauti ndio wasia na ndio somo letu, kwamba mimi nikifa shilingi milioni 1 apewe fulani, hiyo inaitwa sadaka baada ya kifo, inaitwa wasia. Mimi nikifa nyumba fulani wachukue yatima ili wasaidie kuishi. Mimi nikifa nyumba fulani kodi yake ipelekwe msikitini maisha. Hiyo inaitwa ni wasia, ni tabarru'un bihaqqin mudhafin lima ba'da al-maut. Sasa kama utakubali na utaelewa kwamba kumbe ile mali yenyewe amekupa wewe Mwenyezi Mungu, si akili zako, si utaalamu wako. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika baadhi ya ambavyo tumekuruzukuni. Kuna baadhi ya aya, wa mimma razaqnahum yunfiquna, na katika baadhi ya ambavyo tumewaruzuku wao, wao wanavitoa katika kheri. Kwa jenga kwanza imani kwamba kile unachokitoa kumbe kilikuwa ni milki ya Mwenyezi Mungu, si chako. Allah amekupa wewe. Kwa ajili hiyo, ukifahamu kwamba Allah akakupa, utatoa sadaka katika mazingira ya kawaida na utatoa sadaka kwa mujibu wa mlango wetu huu wa wasia. Lakini ili imani zaidi ya kutoa wasia uipate, au kabla ya kutoa wasia uweze kutoa sadaka, lazima ujenge imani kwamba hicho unachokitoa wewe utakikuta. Unachotoa chochote hakipotei. Ni kama mithili ya mtu anayeweka pesa benki. Mtu kama nyumbani na hela nyingi, kisha zile pesa akazichukua akazipeleka benki, huyo mtu hakupoteza, kwa sababu siku yote akistaka pesa zake atazipata kule benki. Sasa siri ya Mwenyezi Mungu, unaweka chache unavuna nyingi. Hayo ndio maajabu ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na chochote au vyovyote ambavyo mmevitanguliza nyinyi kujitangulizia nafsi zenu miongoni mwa kheri, basi fahamuni kwamba malipo yake mtayakuta mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama unasema mimi nikifa nataka 5% ya mali yangu isaidie yatima, 2% ya mali yangu isaidie wajane, 1% ya mali yangu isaidie wasafiri, Yani zile unasema zile zote zile utazikuta kwa Mwenyezi Mungu ni milima na milima na milima ya thawabu. Sasa kama unaamini kwamba kile ambacho umekitanguliza utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajibu wako ni kujenga imani ya kuweza kuandika wasia wa mali ili baada ya kifo chako kule ukute mali. Kuhusu hofu, ondoa hofu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia hakuna siku yoyote, ma min yaumin, hakuna siku yoyote isipokuwa malaika wawili wanashuka. Hakuna siku yoyote ambayo yusbihu al-ibadu fi, wanaingia katika asubuhi waja katika siku hiyo. Hakuna siku yoyote watu wanaamka asubuhi isipokuwa kuna malaika wawili walioshuka. Malaika mmoja anaomba dua, Mwenyezi Mungu, ninakuomba umpe kila anayetoa, umpe badali. Allahumma ati munfiqan khalafa. Mwenyezi Mungu nakuomba umpe kila anayetoa, umpe badali. Na Mwenyezi Mungu nakuomba umpe kila anayezuia kuharibikiwa mali yake. Yule mumsikan ambaye anazuia mali yake, hatoi katika kheri, hasaidii wagonjwa, hasaidii wanafunzi, hasaidii wenzake wenye njaa wakati yeye anashiba, huyu mpe kuharibikiwa na mali yake. Na huyu ambaye unampa kutoa, huyu mpe kuwa na badali. Yani kile akitoa 5 mpe 25, 45, 55, 500, 5000. Huyu mpe badali na huyu mpe kuharibikiwa. Kwa ajili hiyo ukiweka wasia, ile dhana ya kwamba sasa mimi nikiandika wasia kwamba nyumba fulani wapewe yatima, si itakuwa mali imepungua, wanangu watapata chache? Hapana, hujaelewa vizuri ukarimu wa Mwenyezi Mungu juu ya wanao baada ya wewe kutoa sadaka hiyo ya wasia. Kwa hiyo wasia ni kitu bora. Si vyema mtu kufa akawa hakuacha wasia wa mali. Tuandike wasia hata kama kwa asilimia chache. Hata kama mtu aseme mimi nikifa 3% tu ya mali yangu ifanye kheri fulani, alafu 97% acha mawarithi wako warithi. Ifikie pahala mtu hata kama ana mali chache aseme 1% ya mali yangu iangalie wajane, au 1% ya mali yangu iangalie walimu wa madrasa, au 1% ya mali yangu iangalie msikitini mambo ya umeme na maji na huduma. Lakini hakikisha hufi ila katika mali yako umeacha wasia japo wa asilimia chache, ili wakati wewe upo kaburini akaunti yako ya thawabu iweze kuendelea, zile thawabu zikusaidie wewe kaburini kule. Wasia kwa mujibu wa sheria ni jambo zuri, ni jambo linalopendeza sana, na wasia unaofaa kwa mujibu wa anwani yetu una masharti makubwa mawili. Sharti ya kwanza ya wasia, wasia ile unaposema kwamba mimi nikifa nyumba yangu apewe fulani, mimi nikifa fulani apewe milioni 1, mimi nikifa shamba fulani apewe fulani. Wasia huo sharti yake ya kuagizia ili apewe, awe hayumo katika mawarithi. Yule unayemwagizia yule kwamba apewe, awe hayumo katika mawarithi. Hakikisha katika usia usimuusie mtu ambaye kwa mujibu wa sheria huyo mtu atarithi. Mwanao huyu ni mrithi. Sasa usiache usia kwa mie nikifa mwanangu ni mdogo, mpeni nyumba. Usiache usia huo, kwa sababu mwanao wewe ukifa atapata mrithi. Mke wako hata kama unampenda namna gani, usimwachie usia kwamba yetu ukifa yeye apate nyumba, ukifa yeye apate gari. Usiache usia huo, kwa sababu mke wako lazima atapata mirathi. Baba yako mzazi atapata mirathi, mama yako mzazi atapata mirathi. Ila kama pengine una sababu za msingi za huyo mwanao kutaka amiliki nyumba, za baba yako amiliki nyumba, ndugu yako labda pengine mtoto wako amiliki nyumba, baba yako amiliki nyumba, mke wako amiliki nyumba, mume amiliki nyumba. Kama unataka hivyo, tengeneza kinachoitwa hiba. Hiba. Wakati wewe uko hai, andika kuanzia tarehe yangu ya leo nimempa mwanangu fulani kitu fulani, nimempa mume wangu fulani kitu fulani, nimempa mke wangu fulani kitu fulani. Alafu hayo maandishi ya kumpa hayo, weka mashahidi wazuri ambao hawa mashahidi wazuri wako makini. Alafu hifadhi hiyo dokumenti ukiwa tayari umeshampa yule. Lakini usia kama usia ambao unataka apewe baada ya kifo chako, yani amiliki baada ya kifo chako, usia hautokuwa sahihi. Kwa sababu sheria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqah, hakika Mwenyezi Mungu amekusha mgawia, amekusha mpa kila mwenye haki haki yake. Mungu ameshampa tayari. Kwa hiyo fala wasiyata liwarithin, hapana kumuhusia mtu ambaye ni mrithi. Kwa hiyo wale wanaotoa maoni kwamba mkiandika wasia mtaondoa ugomvi, kwa sababu familia huwa zinagombana sana baada ya kifo cha marehemu, tunawaambia kwamba wanaogombana baada ya kifo cha marehemu ni wale wanaokataa maelezo ya Qur'an. Wakikubali maelezo ya Qur'an kama mke anapata nini, mume anapata nini, baba anapata nini, mama anapata nini, mtoto wa kiume apate nini, wa kike apate nini, ugomvi hapo haupo. Kwa hiyo kama nyinyi mnawapenda hawa, wasimamieni Waislamu waukubali ule Uislamu ulivyoandikwa ndani ya Qur'an. Mkiwasimamia hawa wakaweza kurithishana kwa mujibu wa Qur'an, ugomvi haupo. Wale wenzetu ambao wao kitabu chao hakiwafundishi mirathi, wale ndio mtawafundisha wao waandike usia, kwa sababu hawana muongozo unaowaongoza kwenye kurithi. Lakini sisi Waislamu ambao tayari kitabu chetu kinatuambia mtoto wa kiume na wa kike, basi wa kiume apate mafungu mawili ili apate kumlea dada yake. Mke mara apate 1 ya 4, mara apate 1 ya 8. Mume mara apate 1 ya 2, mara apate 1 ya 4. Yani utaratibu huu peke yake unasaidia na ndio wenyewe. Tatizo ni kwamba haufuatwi au unavunjwa, ndio magomvi yanakuwa hivyo. Kwa sharti ya kwanza ya wasia sahihi, yule unayemwachia usia ili agaiwe mali awe hayumo katika wale mawarithi. Sharti ya pili ya usia, kile unachohusia agaiwe mtu kiwe ni kitu ambacho hakizidi theluthi. Kile ambacho unataka agaiwe kiwe hakizidi theluthi. Unaposema kwamba mimi nikifa nyumba yangu fulani iwekwe madrasa ili kodi yake yote isaidie madrasa mpaka kiyama, au nyumba yangu fulani nimeitoa baada ya kifo changu iwe ni kwa ajili ya wasafiri, au shamba langu nimelitoa kwa ajili ya madrasa, au nyumba yangu fulani nimeitoa kodi yake itawasaidia wajane, au kodi yake itawasaidia wagonjwa, au kodi yake itawasaidia wasafiri. Kile kiwango unachokitoa, kiwango kile kiwe hakizidi theluthi. Yaani ikijumlishwa mali yako yote unayoimiliki tukiigawanya kwa tatu, hicho unachohusia kiwe ni 1 ya 3 au chini yake, kisiwe ni zaidi ya 1 ya 3. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alifanya mazungumzo na mtu mmoja mpenda kheri aliyependa atoe zaidi, lakini Mtume akamuelekeza mpaka wakafikia theluthi, na Mtume akamwambia basi fathuluthu, basi toa theluthi, na akamwambia wathuluthu kathirun, na hiyo theluthi pia ni nyingi, lakini toa theluthi. Innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun min antadharahum ala yatakaffafuna nasa, hakika wewe kubakisha mali yako ukawaacha mawarithi wako wana kitu, aghnia manake wana kitu cha kutumia, khair, hilo ni bora zaidi kuliko wewe mali yako kuitoa sadaka kisha mawarithi wako wakawa hawana kitu, yatakafafuna nasa, kazi yao wanaombaomba watu. Katika mazingira hayo sasa, watakiwa makini sana kwamba kile unachohusia kitolewe kiwe ni theluthi au chini ya theluthi, kisiwe zaidi ya theluthi. Kwa muktadha huo, kama baba kafa kaacha usia nyumba yake moja iende msikitini, tukiipiga hesabu ile nyumba ni sawasawa ni theluthi, lazima tuipeleke msikitini, hatuna khiari, mwenyewe kishampa Mungu nyumba hiyo, na atakayebaki nayo atakumbana na Mungu aliyepewa akhera, kwa sababu hiyo ni dhima tayari. Mwenyewe kasema akifa milioni 20 wapewe wajane, au akifa milioni 20 wapewe wanafunzi, au milioni 20 wapewe watu wenye shida, au milioni 20 wapewe wagonjwa. Ile milioni 20 tukijumlisha mali zake zote tukizitia thamani, ile milioni 20 haijafikia 1 ya 3, lazima tuitoe, hatuwezi kuzuia. Lakini kama wasia aliyouacha unazidi theluthi, Tutakaa mkutano sisi mawarithi, alafu tutaruhusu ile sehemu iliyozidi theluthi, ile sehemu iliyozidi theluthi taruhusu. Kwa madhali mzee mwenyewe kapenda kufanya kheri, basi tunaachia sehemu hiyo nayo pia iingie katika usia wake ili mwenyewe apate thawabu. Tukikataa, tutakataa ile theluthi, sehemu iliyozidi theluthi. Theluthi yenyewe hatuna mamlaka ya kukataa. Ieleweke wazi, mzee akiacha usia kwamba mali yake fulani ifanyiwe kheri fulani, sisi watoto hatuna mamlaka ya kukataa. Kama itazidi theluthi, tutakataa ile hesabu iliyozidi. Ile theluthi yenyewe hatuna mamlaka nayo, ni milki yake ile. Ndio maana tukaambiwa tujue sheria, kwa sababu wako watu wazazi wao wameacha usia, halafu zile mali hawakuzipeleka misikitini, hawakuzipeleka madrasa, hawakuwapa hao wajane wenye shida mitaani, hawakuwapa walemavu, hawakuwapa watu wenye matatizo mbalimbali ambao wale wazee waliacha usia, mali hizo ziende huko. Kwa ajili hiyo ieleweke, sharti ya pili ya wasia ni kile kinachotolewa kiwe ni theluthi au chini ya theluthi. Sharti ya pili ni yule anayeagizwa apewe awe hayumo katika mawarithi. Kwa ajili hiyo basi, wajaona wazi kwamba wasia ulio sahihi ni ule utakaozingatia masharti makubwa hayo mawili. Pale ambapo usia utaachwa kwa mtu ambaye ni mrithi, lazima familia ikae chini na itoe ruhusa. Kama haikutoa ruhusa, wasia utarudi katika sura ya kawaida ya ugavi wa mirathi wa kawaida na haitokwenda kwenye somo la wasia. Na kile kilichohusiwa kama ni zaidi ya theluthi, ile theluthi kutoa ni wajibu, ila kile kilichozidi theluthi hicho ndicho ambacho familia itakaa ili kujadiliana kukiruhusu hicho. Nikumbushe kwamba usia ni muhimu sana. Usia ni muhimu sana. Na yako baadhi ya maeneo matatu nataka tuyagawe nimalizie kipindi. Maeneo haya matatu yazingatie sana. Kuna usia kwa maslahi ya kijamii, kuna usia kwa maslahi ya kiimani, kuna usia kwa maslahi ya familia. Kawaida ya mwanadamu, yuko ambaye anapenda kufanya kheri mwenyewe akiwa hai. Pengine wakati yuko hai anapenda asaidie wanafunzi ambao wataka wakasome mashule lakini hawana pesa, anapenda awasaidie. Akiwa hai anapenda pengine awasaidie wanafunzi wasoma madrasa ili wasome dini yao wamjue Mungu, na anasaidia hivyo. Huyu ni vizuri akaacha usia. Huu ni usia wa kuiangalia jamii kwamba nikifa mimi 3% au 5% ya mali yangu iwasaidie wanafunzi wanaosoma madrasa au wanafunzi wanaosoma mashuleni ili waweze kukimu maisha yao. Kwa sababu mwenyewe nikiwa hai huwa napenda kuwasaidia watu kama hawa ili jamii ineemeke, jamii iwe bora. Uwezo huyu kuacha wasia kwa maslahi ya kijamii kama hayo, sheria uwezo huo inampa, na akiacha, akitengeneza huo wasia, wasia huo ukatekelezwa, kule kaburini kwake atakuwa anazalisha thawabu siku hadi siku. Kwa mtu anaweza kufa akiwa na thawabu milioni 1, akifufuliwa akawa na thawabu trilioni, kwa sababu umri unakwenda na ile mali aliyoiacha inazunguka katika ile kheri aliyoagiza. Kwa huu ni wasia katika upande wa kijamii. Lakini upo wasia katika upande wa kiimani. Muislamu anaamini kwamba mwenye kujenga msikiti, hata kama ni ukubwa wa kijumba cha ndege, huo ni mfano wa udogo tu, kijumba cha ndege hakitoshi kuswalia, msikiti huo mdogo huo, basi Mwenyezi Mungu atamjengea huyo aliojenga nyumba peponi. Sasa mwenyewe mzee kaacha usia kwa mimi nikifa nyumba yangu fulani iangalie msikiti, au mimi nikifa ardhi yangu fulani igeuzeni kuwa msikiti. Wasia huu ni wasia unaohusu mambo ya kiimani, mambo ya kiroho. Mtu anaacha usia kwa mimi naacha usia bwana, nikifa hii mali yangu hii iwasaidie wale watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, ili wakimtaja Mwenyezi Mungu wao wamekula chakula ambacho nimekitoa mie. Huu wasia huu unagusa imani. Huu nao ni wasia wenye maslahi makubwa sana, kwa sababu hawa watu kila wakipata thawabu huku na wewe naye unapata. Kuna hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, yoyote mwenye kumsaidia mtu katika kheri, mwenye kumuongoza mtu katika kheri, mwenye kumuunga mkono mtu katika kheri, basi ni kama aliofanya ile kheri yenyewe. Kwa hiyo leo wewe yule mtu anamtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu amekula chakula ulichotoa wewe, fahamu kwamba na wewe thawabu za kumtaja Mwenyezi Mungu unazipata kule kaburini. Alafu kuna usia unaojenga mambo ya kifamilia. Huu usia ni muhimu sana. Unaweza wewe leo ukiwa hai unamsaidia mjombako, We ukifa madhalo na watoto, mjomba wako hawezi kukurithi wewe. Kitakachomsaidia mjomba wako ni wasia. Na acha wasia huu, nikifa mjomba wangu fulani apewe milioni 10 zimsaidie kufanya mtaji. Nikifa nyumba yangu ile kule chini, nyumba ile watatumia mjomba wangu, kwa sababu mjomba wangu si sehemu ya mawarithi wangu. Mtu mwingine ambaye si mrithi, ammi yako, baba yako mdogo, baba yako mkubwa, wakati wewe umezaa, baba yako mdogo, baba yako mkubwa hawezi kukurithi wewe. Sasa kama hujaacha wasia na huyo baba mdogo, baba mkubwa unawasaidia hivi sasa, ukifa ujue hatosaidiwa wale, kwa sababu wale. Lakini kama umeacha usia, wale wataendelea kupata huduma zako ingawa umetangulia akhera, na thawabu utapata. Watoto wa ndugu, kaka yako pengine kafa, mdogo wako pengine kafa, wewe unawalea wale watoto. Kipindi hiki hawa unawalea, ujue kwamba hawa si mawarithi kwako. Ukifa wewe, mtoto wa mdogo wako hakurithi wewe. Ukifa wewe, mtoto wa dada yako hakurithi wewe. Ni vizuri kuacha usia ili mtoto huyu aendelee kupata huduma zako hata kama umekufa, kwa sababu hawa ambao umewazaa watapata kupitia mirathi. Huyu si mrithi. Kwa watoto wa ndugu zako, acha usia ili waweze kupata huduma baada ya kifo chako. Mashangazi hawamrithi mtoto wao wa kaka yao, kwa sababu tayari huyu mtoto ana ndugu, ana wanawe kishazaa. Shangazi hawezi kurithi. Muachie usia ili shangazi aweze kupata na yeye maisha yake baada ya kifo chako. Lakini mama mdogo pia harithi kwako. Watoto wa nje ya ndoa hawarithi kwako. Ni vyema kuacha usia kwamba nikifa mtoto fulani apewe kiasi kadhaa, nikifa nyumba fulani apewe fulani. Yule ambaye mtoto wa nje ya ndoa atapata mali kupitia usia na hatopata mali kupitia mirathi. Makaka na madada, kaka zako dada zako hawakurithi wewe, sababu tayari wewe umezaa. Hakikisha basi hawa wote hawa, kama una uwezo, unaweza ukaamua kutafuta nyumba moja ukaiweka pale, kisha ukasema nikifa nyumba yangu fulani ile ni nyumba ambayo watashirikiana kutumia dada zangu, watoto wa ndugu zangu, shangazi zangu, wajomba zangu, nikifa watatumia nyumba ile maisha yao. Itakuwa nyumba hii kwa sasa ni ya kwako, lakini ukifa hawa watatumia maslahi ya ile nyumba na wataitumia maisha, kwa sababu hawa kisheria si mawarithi kwako. Tuangalieni sana hili swala la usia kwa hawa watoto wa ndugu zetu ambao tunawalea hawa, ambapo hawa tukifa wanategemea huruma za watoto wetu tuliowaacha. Waikosa huruma, hawa wanaishi kwa dhiki. Dada yako unamlea vizuri, mama yako mdogo unamlea vizuri, wajomba zako unawalea vizuri, baba yako mdogo, baba mkubwa, maami unawalea vizuri, lakini baada ya kifo chako elewa kwamba hawa hawarithi. Na hata elewa wazi kwamba wale watoto wa kaka yako waliokuachia pia nao uelewe hawarithi, wale waachie usia. Na uelewe pia hata wale wajukuu zako pia hawawezi kurithi kwa sababu una watoto. Wale wajukuu zako wa mtoto wako waliokufa pia leo hawakurithi wale, kwa sababu tayari wewe una watoto na wenyewe pia waachie usia. Kwa ni vyema basi katika huu usia tukaelewa kwamba usia ulio sahihi, kwanza usia ni jambo bora, hilo tulielewe, kwa sababu ni sadaka unayotoa baada ya kifo chako. Lakini pili, usia ili uwe sahihi, hakikisha kiwango unachokiacha katika usia kisizidi theluthi, na kama kitazidi theluthi itabidi kipate ruhusa ya mawarithi wako. La hakikupata ruhusa, theluthi itapita, ila ile sehemu iliyozidi nayo wataiondoa. Na pia huyu anayetaka apewe awe si sehemu katika mawarithi. Baada ya kusema hayo, niwaambie kwamba kwa kuwa muda wetu ni mfupi, insha Allah tukubaliane kwamba somo hili la wasia tulifanyie kazi na tuone kwamba usia ni jambo bora na ni thawabu ndani yake, na tukubaliane kwamba kila mmoja wetu aache usia kwa kile kiwango kidogo alicho nacho. Usiache usia kwa kiwango kikubwa sana kikasumbua, hapana. Ukigundua tu kwamba una mashangazi, una mama wadogo, una wajomba ambao wale hawakurithi wale, amua kuacha usia. Kwa mimi naacha usia 5% tu ya mali yangu nikifa, mali yangu yote 5% yake, mali yangu hii iwasaidie ndugu yangu fulani, ndugu yangu fulani, ndugu yangu fulani, baba mdogo fulani. Acha usia huo. Inakuwa wewe ukifa, ile sehemu iliyobaki ya mali halisi ile watarithi watoto wako, mke wako au mume wako, au baba yako, mama yako, lakini ile sehemu fulani ile itawasaidia wale kupitia ule upenyenye au mlango au uchochoro wa wasia. Tuacheni wasia ndugu zangu, badala ya kutumia hizi mali kisha siku unakufa unaacha nyumba 400, mtu anaacha nyumba 500, anaacha nyumba 60, anaacha nyumba 50, na katika uhai wake hakuwahi kutoa wakfu hata chumba kimoja kumpa Mwenyezi Mungu. Basi acha japo wasia kwamba ukifa Nyumba yako moja iangalie msikiti, au nyumba moja iangalie yatima, au nyumba moja iangalie wanafunzi, au nyumba moja iangalie wanyonge mbalimbali. Ndani yake kuna fadhila kubwa sana, kwa sababu kaburini kunahitaji msaada baada ya watu wote kukimbia. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na nyinyi tuweze kupata hamu ya kuandika wasia, ili uweze kutusaidia wasia huo katika maisha yetu ya baadaye, kwani sisi tunamkosea Mungu sana na tusiamini matendo yetu ambayo tumeyafanya kwamba yamepita moja kwa moja, ila kila wakati tuwe na hamu ya kuweza kuweka vituo vya kuzalisha thawabu. Nikwambie tu basi kwamba ukitaka kuwasiliana na mimi pale ambapo utakuwa pengine hujaelewa, unaweza ukanipigia katika 0784 299 749 au 0754 299 749. Mimi na wewe tumuombee dua Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, amuingize peponi, amsamehe makosa yake, kwani ametufanyia ukarimu mkubwa wa kutupa ilmu bure na kutulea na kutufadhili. Hatuna cha kumlipa ila na yeye tumuombee dua ili tupate baraka yake naye katika safari hii ya kulingania umma katika wakati huu mzuri wa tukumbushane dunia na dini. Mimi ni mtumishi wako naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Insha Allah mpaka wakati mwingine, wassalamu alaikum wa ila liqa.